Kwanza tuanzie hapo bro, kwa nini hujabadilisha jina uwe na jina la uimbaji tofauti na jina lako la kawaida?
Mi huwa naamini kuwa kazi ndio kitu cha muhimu sana ambacho kinakuweka mjini kuliko jina sana.
Okay. So hebu tuambie, mara yako ya mwisho kuja Tanzania ilikuwa ni mwaka gani?
2012.
Kwetu sisi hapa Tanzania ukiangalia kwenye list ya madancers huwa wanashindanishwa sana Mose Iyobo ambaye ni dancer wa Diamond Platnumz na Msami. Msami ni mwimbaji wa muziki lakini pia ni dancer. Kwako wewe kama umewahi kuwafuatilia hawa jamaa, yupi ambao kwako wewe anakuwa ni the best zaidi?
Ya ule kijana mwili wake na talent alikuwa nayo nimekuwa nimependa sana kuliko Mose Iyobo, ya kwa sababu Mose Iyobo ni mtu anapenda, ni kitu anapenda sana, yani kama una force kitu kwa sababu mwili mwenyewe, hata mwili mwenyewe siwezi nikakwambia naruhusu sana kusema chezi kuliko ule kijana.
Sawa. So ulipoingia sasa miguu miwili kwenye uimbaji, ngoma yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Iliitwa ngoma yangu ya kwanza nimeimba na South Africa, imeitwa ya Tumepinda. Sikuwahi kuitoa video ya ilikuwa imeitwa Tumepindwa, ila nimepinda ya, ila ngoma kabisa ambayo imenitambulisha ilikuwa Kiswahili na Kizulu yani.
Tumepinda kwa Kiswahili. Okay, wewe ndio uliimba Kiswahili alafu mwenzio akaimba Kizulu.
Mimi nimeimba Kiswahili, mwenzangu na kaimba Kizulu ya.
Sawa. Last time pia ulinitumia ngoma ya Amapiano, ni bonge moja la ngoma, of course, ni bonge moja la ngoma sana. Niliisikiliza, wakati naisikiliza, unajua wakati unanitumia niliplay afu nikaisikiliza, ikaja ladha tofauti kabisa, nikafikiri labda umetuma tu nyimbo ya mtu, unajua. Kwanza nikapata maswali ambayo nikaanza kujiuliza, kwanza kwa producer aliyetengeneza hiyo ngoma nikaona ni international kabisa. Hiyo ngoma ni producer wako ndo ametengeneza?
Producer wangu kabisa ametengeneza, anaitwa Dizo. Naishi hapa ila beat yenyewe imetoka South Africa kwa mshikaji wangu. Wamesaidiana na ule KZ. Dizo amesaidiana na KZ iko Bujumbura. Ya wamesaidiana ngoma ikakuwa ikakaa. Niko na ma producer watatu yani.
Baada ya kutengeneza hiyo ngoma ya Amapiano na ndo upo kwenye plani za kuiachia. Tayari kila kitu ushashoot na video.
Ya bana, kila kitu kabisa kiko fresh, kila kitu kabisa.
Sawa, na tumewahi pia kuzungumzia kuhusiana na issue ya show za kina Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walipokuja kufanya show huko nchini Marekani, kwa sababu walitangulizana tu. Nafikiri kwa kuwa ni msanii ulipata nafasi ya kuhudhuria kwenye hizo event za watu wote wawili. Kati ya Harmonize na Diamond, ni show ya nani ambayo ilibamba zaidi?
Kwa kweli nimehudhuria na kama tumeperform pale mwanzo kila kitu, ila before waingie, si unajua kuna wao watu wanawakaribisha. Nimeona show zote mbili, sikuambiliwa, yani nimekuwa niko pale macho, yani live. Aha. Kwa kweli show zote mbili zilikuwa nzuri, zilikuwa nzuri sana, zilikuwa nzuri. Ila show ambayo watu wameshobokea sana ilikuwa ni Harmonize. Kwa sababu gani? Sijui kama walikuwa wamemisi, sijui kama ni nini, kwa sababu kizazi kipya, sijui ni nini, kwa sababu amemwangiwa pesa brother hapa mpaka kila mtu akaishiwa. Yaani amemwangiwa pesa kabisa. Ukiangalia kwenye stage utaona amemwangiwa pesa hapa kwetu Arizona. Diamond kwenye show yake utaangalia kwenye stage ya kumwangiwa kitu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshuhudia. Japokuwa naye amefanya vizuri, watu vibes zilikuwa wamecheza kabisa, ila mtu amemwangiwa pesa kama maji. Harmonize.
Kiingilio kati ya show zote ilikuwa ni bei gani? Show zote mbili.
Ilikuwa the same, ilikuwa $50 kwa watu wa kawaida, $100 kwa VIP.
Kwa wasanii wote kwenye show zote.
Zote kabisa.
By the way, pia Harmonize aling'oa mchumba bwana. Akaona isiwe kesi bana, siwezi kusafiri kutoka Tanzania mpaka Marekani afu nirudi bure. Akawanyang'anya huko mtoto wa kike, akachukua mtoto mrembo sana yule.
Sio watu walikuwa yani wanamgombania sana Harmonize, walikuwa wanampenda sana, wamkufa kinoma. Sio huyo peke yake. Walikuwa ni wengi sana. So naye ni jeshi bwana, si unajua.
Na umaarufu wake ulikuwa ni Issue gani ambayo alikuwa anajihusisha nayo? Kwa sababu nilijaribu pia kukagua profile yake, picha za zamani, nikawa naona ni location tu anapiga picha, yupo zake Dubai, yupo zake Australia, yuko yani maeneo location kubwa kubwa. So sikujua issue yake kubwa alikuwa anafanya issue gani.
Ya kwa sababu sana sana ni yake kubwa, siwezi nikaiongelea sana, ila ni mtu mwenye anapenda kutoka kuko ma Australia sana sana, njoo kwenye anafanya vitu vingi sana huko.
Sawa kabisa. Na ngoma yako ya Amapiano ambayo umefanya hiyo ni ambayo ulinitumia, of course ndo hii bonge moja la ngoma. Hii ulifanya na umo ndani umefanya mwenyewe ama umeshirikiana na mtu?
Humo ndani kabisa nimevunja mwenyewe mwanzo mwisho mwenyewe, ila watu watambui mapiano ni kama nimeizoea sana kwa sababu nimeishi huko na naongea sana, nafanya vitu vingi sana. Ila mapiano sio ndio mara kwanza. Mwaka 2015 mapiano ya kwanza inaitwa Ndako Mash, ilikuwa ni nzuri sana pia, watu wameipenda sana. Nimeimba Kizulu sana, Kizulu nikachanga mo Kiswahili kidogo, ila Kizulu ilikuwa ni mingi. Sasa hivi nimewaletea mapiano sasa ya lugha nyingine tofauti, haijawahi kupigwa na mtu yeyote, msanii yeyote hapa. Ni mimi nitakuwa msanii wa kwanza kupiga.
Na Amapiano ni mziki wa Kiruga ama ni mziki wa nini?
Amapiano ni muziki wa asilia ya South Africa, ni South Africa na sana sana asilia ya nyimbo ya nani ya style tatu. Kuna maskandi, kuna ile wanaitaka house, kuna hii inaitwa mapiano. Yaani ngoma sana ambazo za asili ukipiga hizo wanasema we unatoka South Africa kabisa.
Na suni utashiriki labda kwenye tamasha lolote lile, utapanda jukwani, tamasha gani hivi karibuni kabla ya kumaliza mwaka?
Kuna tamasha wametuitisha ya Kirundi ya sikukuu kubwa ya Kirundi itakuwa hapa tarehe 2 hapa. Itakuwa ni kubwa sana hapa, ya itakuwa kuna wasanii wakubwa hapo akina Don Bright, ya kuna wa Dizo producer wangu pia naimba vizuri sana. Kuna wakati utaongea naye kwa sababu ni brand kubwa ninayo hapa, niko naandaa kila kitu hapa. Utaongea na watu wengi sana, utajua kila kitu mpango. Kuna vitu vikubwa sana hapa vinaandaliwa. Tuna show mbili kubwa. Aha. Kutakuwa mwingine msanii mkubwa wa Kirundi anaitwa Don Bright, atakuwa iko pale. Pia ameshawahi kuimba na nyimbo, nafikiri na nyimbo na Mbalulu, na nyimbo na Mr Blue nini. Wako hapo wajamaa zangu wote hapa, tuko tunafanya kazi. Watakuwepo na wengine wako wengi, mtawaona siku hiyo.
Okay, sawa bro. Mimi nashukuru sana kwa time yako kupiga story na mimi leo kupitia hapa EMTV News.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.